Kwanza nishukuru Mungu, mechi imeisha salama. Tumepoteza tena kwa idadi kubwa ya magoli na magoli yote yamepatikana kipindi cha kwanza. Kilichotokea ni mpango kazi wetu ambao tulikuwa tumeupanga. Wachezaji walishindwa kutekeleza kile ambacho tulikuwa tumekipanga. Tulikuwa tunawajua ubora wa wapinzani wetu na madhaifu yao, lakini kilichokipanga wameshindwa kukitumia. Niwapongeze tu wenzetu, wameweza kutumia madhaifu yetu kuweza kutuadhibu.
Maswali? Maswali?
Mwalimu, pole kwa matokeo.
Asante bwana.
Kipindi cha pili mlionekana kuwa bora sana, mabadiliko ambayo uliyafanya Sharifa Ahmadi kwenda kureplace kwenye eneo ambalo lilikuwa kidogo kama limezidiwa tangu kipindi cha kwanza. Unadhani unajilaumu kwa kile ambacho kimetokea, kwamba mchezaji ambaye alikuja kuipa balance nzuri timu yako ukamweka kwenye kipindi ambacho tayari umeshapoteza kwa idadi kubwa ya mabao?
Mi siwezi nikasema nitajilaumu kwa sababu kama nilivyotangulia kusema awali, tulikuwa tuna mpango kazi maalum ambao kuna wakati hata unaweza hata ukawa nayo ambao umeona alikuja kuwa bora na akashindwa kufanya kile ambacho ulikuwa mmekipanga. Ilikuwa ni sehemu ya mchezo tu, tumefanya makosa mengi hasa eneo la nyuma na eneo la katikati ndio sehemu ambayo tumefanya makosa mengi sana. Tumekwenda kipindi cha pili, tumeelezana na tukafanya baadhi ya mabadiliko, hatimaye wamekwenda kufanya kile ambacho tumeambiana, tumetengeneza nafasi lakini pia hatukuweza kutumia zile nafasi. Yote kwa yote mimi nasema tu niwapongeze tu wenzetu, wameweza kutumia nafasi walizozipata. Kwetu sisi pia inatupa kama hasa sisi upande wa technical inatupa kazi ya kufanya kabla ya kuanza kwa ligi. Tukafanyie kazi mapungufu ambayo yamejitokeza, tuhakikishe kabisa tunaiendea ligi tukiwa kama sio kumaliza kabisa, tuwe tumepunguza kwa kiasi kubwa mapungufu yetu.
Coach, pole kwa mchezo.
Asante.
Tazama kipindi cha kwanza na cha pili. Kipindi cha pili kidogo uliongeza nguvu katika kutengeneza nafasi, ila inawezekana pia attacking system yako, yani pale katika eneo namba 9. Je, kwa sababu ulitengeneza nafasi nyingi kipindi cha pili na mlikuwa mnafika mara nyingi compared na JKT Queens, ila mkashindwa kutumia nafasi. Kwa mfano nafasi tatu za mwisho kabisa ilikuwa ni nafasi ambayo mnaweza kupunguza idadi ya magoli. Hii unazungumziaje katika upande wa kocha?
Mimi nasema kwa kifupi sana ni kwamba ilikuwa ni umakini pia wa wachezaji wetu ambao tumepata hizo nafasi na wakashindwa kutumia. Kwa hiyo tutaenda kulifanyia kazi.
Swali lingine? Swali lingine? Tuko vizuri. Coach, asante na.
Shukrani.